Swali la kizushi baba, wewe umebahatika kuwa na mtoto wa kike?
Mimi ninaye mtoto wa kike.
Unaye mtoto wa kike?
Ninaye.
Ameshai kukukwaza kwa namna moja au nyingine?
Mimi kwanza watoto wangu wa kike kwa sababu ni wageni duniani huwa nawaita kuwauliza una mtu? Tatizo letu wakati mwingine hatuwafundishi safari ya maisha ya mahusiano.
Kweli, na hiyo kweli hilo nalo neno.
Una mtu kijana binti tayari ameingia kwenye mabadiliko. Yeye ni ua.
Ndio.
Dunia inamtaka kama ua.
True.
Hajui mume wake atampata wapi. Kwenye msiba nyie mnalia, mtu anapata demu hapo hapo. Msiba wenu haumuhusu wewe, unajua.
Kwa hiyo kabla ya yote lazima unamuita kwanza.
Kwa hiyo unamuita, unamuandaa kwenye safari ya maisha. Kama hukupata nafasi ya kumwandaa kwenye safari ya mahusiano, akiingia mahusiano yoyote usimlaumu.
Right. Right.
Hujamuandaa. Hakuna elimu wakati mwingine tunaopewa kwenye nyumba za ibada, nyumbani, kwamba umebadilika sasa, unahitaji kuwa namna hii. Kwa hiyo vijana wanaishi wanachukua na mahusiano kama nyau. Nyau haendi shule ya mahusiano, au mbuzi haendi shule ya mahusiano.
Right. Yeah.
Unahitaji kuwapa maarifa kama wazazi. Unamuuliza hata binti yako, umeingia kwenye barehe, una mtu anakufuatilia?
Ndio.
Nakupa mbinu za kuna vipimo 10 vya uchumba mwanangu. Kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemuko ya aina 4.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
Hivyo vipimo 10 hivyo na vitu vingine ndo ninavyotaka kuvijua hivyo baba.
uje hapa tuzungumze. Kwa hiyo kama sijakuandaa, umejitafutia mwenyewe mtu wako, umejitafuta kama rubani anayetafuta kutua kiwanja cha ndege, umetua kwenye kokoto. Sasa mimi lazima nikupe maarifa sasa. Pamoja umetua hapa.
Jinsi gani unavyotakiwa inakuwaje?
Sasa kuanzia hapa tuzungumze, umeingiaje huku?
Yes.
Ndio.
Uliye naye unamuonaje?
Ndio.
Je, anakufaa?
Unajua kwao au unajua kwao? Umempenda au unamfahamu? Maana kuna kupenda kwanza kabla ya kufahamu.
Ndio, ndio.
Shida ya kizazi cha leo, anampenda mtu kabla hajamfahamu.
Kabla hajamfahamu au kwa sababu kamzoea au kwa sababu anamuona sana.
Yeah, kweli.
Ukaribu wakati mwingine unatengeneza mahusiano yale ukaribu.
Oh, yes, ndo una lead kwenye true.
Na dunia ya leo vijana wametoka nyumbani. Lazima tujue dunia imebadilika.
True.
Zamani tuko nao, leo wametoka nyumbani.
True. Yeah.
Tangu form 1 hawapo nyumbani, sio watoto wetu, sio wa nyumbani tena hao.
Kweli.
Yes.
Yeah.
Chuo kikuu wanakutana mwanambuzi na kondoo, wanatembea pamoja. Anguko au mahusiano ni karibu mno. Kwa hiyo ni lazima tuwape maarifa mapema.